Yes, hii ni BOIPLUS TV na BOIPLUS Media kwa upande wa Instagram. Bado tupo jijini Arusha kwa sababu ya michezo kadhaa ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, NBC Premier League, na hii ndio burudani yetu ya soka kwa sisi watu wa bara na watu wa visiwani, nikimaanisha Tanzania kwa ujumla. Na leo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid umechezwa mchezo wa NBC kati ya wenyeji Coastal Union dhidi ya KMC. Tutakwenda kufanya analysis na mchambuzi Rashid Hamisi kwa matukio mbalimbali ambayo yameweza kuonekana kwenye mchezo wa leo. Vipi?
Shwari.
Mbona wewe hujananilii au
Nikuulize wewe ambaye unajikunyata, una mwili mkubwa afu unajikunyata.
baridi bwana?
Eti unamuelewa kweli huyu?
Kuna baridi.
Yes, of course baridi ilipo. Yeah, kwa kiasi fulani.
Tumetazama mchezo wa KMC na Polisi Tanzania. Tumetazama mchezo wa Coastal na KMC.
KMC.
Coastal wameibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la penalti. Tathmini ya dakika 90.
Mechi ilikuwa nzuri. Very fantastic match. Timu zote zinaonekana zimejiandaa sana. Na ukijumuisha timu zote mbili unajua Coastal ina wapungufu wachezaji kama 7 hivi ambao walikuwepo msimu uliopita, msimu huu hawakuwepo, maanake wamepata malisho mengine mapya. Halikadhalika hivyo hivyo kwa KMC ni zaidi ya wachezaji 7 mpaka 8 na wenyewe wameondoka kwenye timu. Kwa hiyo ni timu mbili mpya ambazo zimekutana, lakini mimi huwa siamini zaidi kwenye wachezaji wapya. Mimi huwa naamini zaidi kwenye mfumo, kwenye utaratibu wa timu inatakiwa ichezeje. Timu ikiwa na mfumo mzuri wa kucheza, manake mchezaji mpya atakuja kuingia kwenye mfumo wa timu ili timu iweze kupata matokeo. Ndicho kitu ambacho nakiona kwa Coastal Union. Kuna wachezaji wazuri wapya wameingia, na unaona Coastal ile ilomaliza ligi na hii bado unaona kama zinataka kufanana kwenye ushindani. KMC wamekusanya idadi ya wachezaji wengi wazuri, lakini leo walikuwa na mchezo mzuri sana first half. Nafikiri kwangu mimi possession waliongoza wao na walikuwa na attempt nzuri kuliko Coastal Union, lakini bahati mbaya sana nafasi ambazo walizitengeneza hawakuweza kuziconvert kwa goli, sio? Wakaja kuathirika zaidi na matokeo kwa ujumla wake. Lakini ushindani huu unakuwa, na hii inatokana nafikiri na uwekezaji mzuri ambao umefanywa na Azam TV na maboresho ya hapa na pale ya kanuni za ligi na nini. Sasa hivi kuna kanuni mpya ambayo inaruhusu kama una wachezaji 12 wa kigeni wanaruhusiwa kucheza, wanaruhusiwa kupata nafasi kwenye mechi moja, tofauti na msimu uliopita. Na ndio maana timu hata ambazo zilikuwa huwa hazijapata nafasi ya kusajili wachezaji wageni this time wanao, kama Polisi Tanzania, Tanzania Prison, Ruvu Shooting pia wanaruhusiwa. Hizi ni timu za majeshi ambazo kwetu sisi tulikuwa tunazitumia kama platform ya Watanzania, kwa maana ni timu ambazo zilikuwa haziruhusu raia wa kigeni kucheza kwenye hizi timu, lakini maboresho na zenyewe zimekuwa ni sehemu sasa ambazo zinaweza kunufaika na hiyo kanuni. Lakini end of the day tumeshuhudia mchezo mzuri hapa Sheikh Amri Abeid, Coastal Union wakianza vizuri, goli ambalo ni wasema ni adhabu kubwa, ilikuwa ni penalty na kwangu ilikuwa ni halali. Ilikuwa ni penalty halali ambayo Mbaraka Hamza ameenda kuendelea kile ambacho anaendelea kufanya kila siku.
Tumetazama pia kulikuwa kuna magoli mawili ambayo yamekataliwa kwa upande wa Coastal wao pia na upande wa KMC.
KMC.
Moja likawa ni offside, lingine kama alicheza foul. Ulikuwa unatazama kwenye TV, sisi tulikuwa kule juu tunaangalia. Sasa tukawa yani kukawa kuna mabishano, hata pia mashabiki wakawa wanaulizana ile inakuwaje ni nanilia, inakuwaje ni offside? Tuanze na goli ambalo Coastal walikataliwa na mwamuzi wa leo, ilikuwa ni offside.
My opinion. Si zungumzii mtu mwingine. Kwa namna ambavyo nilitazama tena kwenye picha marejeo, kwangu mimi Hamadi Maji Mengi alikuwa iko offside. Very clear offside. Kwa sababu ni mpira ambao of course Maji Mengi alikuwa katika acceleration ya mchezo. Maboresho ya offside kila siku yanatengenezwa, maboresho ya offside. Kuna muda hata marefari wenyewe hayo maboresho yenyewe hawajui, na ndio maana huwa zinafanyika semina ya kuwakumbusha kuna utaratibu mpya sasa hivi, kuna sheria mpya, kuna kanuni mpya, unaelewa, vipengele vipya, unaelewa. Inawezekana kwa zamani lile kwangu lilikuwa ni goli kwa zamani, lakini kwa tafsiri mpya mimi kwangu lile ni offside. Maji Mengi alikuwa katika eneo la kuotea.
Kwa sababu ya kanuni mpya, namna ambavyo mimi naelewa, na huo ndio mtazamo wangu mimi. Sijajua mtazamo wa mtu mwingine au mtazamo wa tafsiri zingine, lakini kwa mtazamo wangu mimi ilikuwa ni clear offside. Kwa KMC it's very tricky kwa sababu ulikuwa ni mpira ambao umepigwa ukawa rebounds. Mateo Anton akienda ku clear, unaelewa? Na yenyewe inaingia kwenye haya haya ambayo tunazungumza, ni katika maboresho mapya ya kanuni hizi za offside. Kuna mchezo mmoja ulichezwa kati ya Liverpool na Real Madrid. Ilikuwa ni fainali ya Champions League. Karim Benzema alifunga goli ambalo ilikuwa kila mtu alidiscuss kwa namna ambavyo yeye anataka, lakini mwisho wa siku tukaja kupata tafsiri halisi ya kile kilichofanyika. Ni kwamba mpira unapokuwa nyuma ya mshambuliaji ambaye yupo katika eneo la kunufaika zaidi na kuscore, kanuni hizo taratibu mpya zenyewe zinamtafsiri yule mshambuliaji kama ni mtu ambaye wanasema ni mtu ambaye yuko mbele ya goalkeeper. Kwa hiyo ana hiyo tafsiri inamnufaisha yeye kama sehemu ya, yani kama sehemu ya mlinzi wa goalkeeper, na kama anakuwa kwenye utaratibu huo, maanake obvious anakuwa iko offside. Naelewa. Nafikiri ndio kitu ambacho labda inawezekana kwenye hayo maboresho mapya, inawezekana labda na referee pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walipitia hayo mabadiliko mapya akaipeleka ili kuwa ni offside. By the way, kwangu mimi ningekuwa mimi ningeamua kwa sheria za zamani,
Kwa nini?
kwa maana lile goli, kwa sababu si mpira ambao ulikuwa kwenye acceleration yani ilikuwa kwenye movement ya mchezo, ni mpira ambao ulipigwa cross, ule mpira George Makanga akaenda aka receive, unaelewa?
Kwa nini?
Mpaka hapo Mateo hakuwa offside, unaelewa? Darwesh akapiga shuti, goalkeeper akaenda aka rebound. Wakati Darwesh anapiga shuti, Mateo Anton ndio alikuwa kwenye hilo tukio la kufanyaje, la kuotea. Ukiusimamisha mpira kwenye eneo ambalo Darwesh anapiga shuti, pale ndio Mateo alikuwa kwenye eneo la kuotea. Maana yake ulivyodunda goalkeeper, ulivyorejea, maana yake kashaucheza goalkeeper, umeelewa? Kwa hiyo Mateo kaenda ku clear, ndio maana akisema ningekuwa mimi lile ningerudi katikati. Lakini kwa sababu yeye ndio anajua zaidi na yeye ndio ameaminiwa na kusimamia sheria 17 na vipengele vyake, kwa hiyo huwezi kumlaumu.
Kwenye goli la upande wa Coastal pia limetokana na penalty. Tumezungumza na kocha wa KMC. Kocha wa KMC anasema yeye alivyoona mchezaji alivyoruka mikono yake ilikuwa kwenye natural position.
Yeah.
That means ule mpira uliufuata mkono, sio mkono uliufuata mpira. Kwa hiyo mchezaji wake hakushika. Wewe ulikuwa unatazama kwenye TV pale, umepata marejeo. Ile ilikuwa
Ngoja kwanza. Hapo unazungumzia goli la KMC, unazungumzia goli la Coastal Union.
goli la Coastal.
Goli la Coastal Union ulikuwa ni mpira ambao ameugusa Kachwele, si ndio eh? Kwa kumbukumbu zangu nzuri, Kachwele aliugusa, na Kachwele ule mpira ali extend mwili wake. Ukiextend mwili wako mpira ukakugusa, hiyo ni foul
Mikono inakuwa haipo kwenye natural position.
kwenye natural position. Ukiextend, Kachwele alisha bend, unaelewa, kitendo cha kubend alafu akawa amezidisha ukubwa wa mwili wake, ule mpira ukaenda ukagonga kwenye mkono wake, ile inahesabiwa yeye amezuia shambulizi. Unaelewa? Amezuia shambulizi. Wa kumsifia hapa ni referee kwamba alikuwa kwenye nafasi ambayo ameona vizuri lile tukio. Kama angekuwa yuko mbali au yuko nyuma amezingwa na baadhi ya wachezaji, asingepata tafsiri halisi alichokiamua. Lakini kwa sababu alikuwa kwenye eneo zuri zaidi, ikampa nafasi ya yeye kuweza kutafsiri na kusimamia sheria ambazo ameaminiwa na TFF kuweza kusimamia michezo ya ligi kuu. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa na shaka, umeelewa, kuwa ile ni penalty, haikuwa na shaka.